Bado anahitaji, kwa hiyo nitakupa mheshimiwa dakika 10 uweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami nikushukuru. Tuko katika Wizara ya Biashara, wizara ambayo muhimu sana. Mheshimiwa Spika, Zanzibar huwezi kuitaja kama hujataja biashara, ndio historia yake hasa tokea enzi na enzi. Kama kuna nchi nyingi zimekuja kusoma biashara zimesoma Zanzibar. Ushahidi wa huo Mheshimiwa, kisiwa chetu cha Zanzibar hichi kuna mambo manne naomba niyataje, ndio waanzilishi sisi, wenzetu wameiga. Biashara imeanza Zanzibar. Matumizi ya pesa za kigeni tumeanza Zanzibar, dola. Baadaye wenzetu wakapitisha sheria, lakini tumeanza na PBZ hapa. La tatu, vitambulisho, Mheshimiwa Spika, tumeanza Zanzibar, wenzetu wakafuata. Lakini na la nne la mwisho, hata vyama vingi vimeanza Zanzibar. Mheshimiwa, leo Zanzibar biashara haipo, biashara haipo na tumezidiwa. Lazima serikali ikakae na Wizara ya Fedha na taasisi nyingine. Zanzibar tunategemea zaidi biashara, ndio uchumi wetu. Zamani Kenya walikuwa wakija hapa Mombasa kwa biashara kwa majahazi, Wakomoro walikuwa wakija hapa, wa Uganda walikuwa wakija hapa, ndugu zetu wa Tanzania bara walikuwa wakija hapa. Lazima Wizara ya Biashara ikakae na Wizara ya Fedha itafute utaratibu maalum wa kulijenga hili. Kuteleza si kuanguka, kila anapepesuka si mlevi, wengine usingizi, wengine njaa. Hili lazima tukakae tukalifikirie. Mheshimiwa, nije kwenye kifungu P01, naona katibu tuanze kuandika huko. Kuna mheshimiwa mmoja alizungumza, kuna mgongano kati ya kuna hii kuunganisha sasa hivi Zawema na ZBS. Hebu tuliangalie hili swala, tumeliangalia nini? Wengi waheshimiwa wamezungumza Zawema na ZBS wanakwenda kufanya kazi na kila mtu nafikiri na sheria yake. Tunaunganisha kwa sababu gani? Huu mchezo wa kuunganisha umekuwa mwingi. Tumezungumza jana kuhusu vyuo, leo hapa. Nini kazi ya Zawema? Nini kazi ya ZBS? Leo nafanya kama kitu kimoja. Hii kuunganisha Mheshimiwa Spika kidogo inafanya. Zawema kazi yake vipimo, ninavyojua mimi. ZBS viwango vya ubora. Kila mtu na sheria yake. Tunaunganisha si kwa sababu gani? Ilikuwa tupate elimu. Wasiogope kutuita sisi waheshimiwa wawakilishi tukapata kujua ili kazi ya rahisi kuchangia. Wafanye semina vitu kama hivi kabla kuunganisha. Mheshimiwa, nije kwenye biashara nini P03, changamoto za utitiri wa kodi hapa hapa Zanzibar, sio kero ya muungano ya hapa hapa Zanzibar. Unauchukua mwani Mheshimiwa Spika Micheweni, unakwenda zako mkoani, unakutana na halmashauri mbili na zote zinataka kodi. Mnyonge huyo, huu mwani ufikiri utapanda bei kweli? Hata siku moja. Halafu mawaziri humo akaja akajibu, utacheka. Hafanyi utafiti. Ushauchukua Micheweni mwani huo wa mkulima mnyonge ambaye anategemea kula atachajie jioni, anauchukua pale pake kwenye gari, ashaulipia halmashauri Micheweni, anakuja mkoani halmashauri mbili, kichwa kimoja hicho hicho badilisha kofia tu hii, lakini kichwa ni kimoja, badilisha kofia tu hii na hii na hii. Atainukaje mnyonge nchi hii kwenye biashara? Kuna waziri alisema pamoja, hatozi kodi watu wa mwani. Si kweli, uwanja wake ndio huo. Tai tai kontena likapimwa, haisemeki mheshimiwa. Ile kumpima kontena tu pale dola 90 kulipima, hailiangaliwi ndani mna nini, thamani ya kitu kingapi. Huu mwani hauwezi kuja kwenda huko. Kuna vipimo vingine. Mheshimiwa Waziri, hii naomba ukae na waziri wa fedha mliangalie kwenye kipimo cha mwani. Hii hasa huko nakotokea mimi, Paje, Bwejuu, Jambiani, Michamvi, Mungoni, ndio wanategemea huu mwani. Lazima tutafute utaratibu mwingine, tusio tunasema kwa mdomo, vitendo vika havipo. Mheshimiwa, Nije kwenye P02 viwanda. Mheshimiwa, viwanda hapa vitatupotea na hatuvilindi. Alizungumza mheshimiwa mmoja leo, katoka mtu Dar es Salaam, mimi shahidi, kiwanda cha Basra anauza mashine zake, mashine zake anauza, kashafunga virago tayari, kashasalimu amri. Mimi shahidi za hizo mashine. Kaja mtu nimempeleka mimi kwenda kuzikagua aondoke. Kiwanda cha maji leo, maji kweli yakatoke Tanzania bara, tunavilinda vipi? Ni utitiri wa kodi, Mheshimiwa Spika. Utitiri umekuwa kodi, unabanwa mbavu, mtu mmoja wewe huwezi kuamini, unaletewa sheria hapa hata haipo. Kuna wengine hata hajaekeza mashirika, unatafuta sababu ya kichochoro cha mtu kupenya, kama tuna shindano. Leo maji hapana, nini kodi, viwanda hivyo. Lazima tutafute njia. Mtu kisima chake mwenyewe pamoja na sheria ipo, lakini kisima chake anakihangaikia yeye, anakiendesha yeye, anakisafisha yeye, ukesha unalipa huku huku, ajira zinapungua. Viwanda hivi hatuvilindi. Utitiri wa kodi umekuwa mkubwa. Lazima tuangalie wafanya biashara wadogo wadogo hawezi kwenda. Leo tuangalie pale darajani, watu wadogo tu kabisa, wengine wanatoka Donge kuja kumanga mihogo yao, wanatoka Donge kuja kuuza mihogo. Kimeza tu kidogo kwa hapa, anapishwa shilingi 3,000 4,000. Usafiri ule kaupakia juu ya bodi ya gari, kushusha mchukuzi anasubiri. Mambo haya madogo madogo, sio kila kitu kodi. Kodi nyingine tufike tuziangalie, sio kichwa kimoja unalipa kodi sita mtu mmoja yeye, utatoka wapi? Tena wakati mwingine mhogo unachukuliwa, hujui enda kula nani, inakuja gari pale inavamia tap, hujui inakwenda wapi. Lakini siku tatu hizi nishukuru sana, kumekuwa shwari kidogo mji mkongwe, karibu wiki nzima, sijui bajeti inakuja kesho kesho kutwa, kumekuwa shwari. Isije kushapita bajeti itakuja kupita, wale wafanya biashara ndogo wanataka kukua. Hisabu Mheshimiwa Spika inaanza moja, haianzi mbili. Ukaitia mbili itafanya tumbo, ukaifanya tatu itaingia tumbo vile vile. Tunawalea, tunakwamisha, inakuwaje? Mheshimiwa, ushahidi wa mazungumzo, biashara baina ya bara na Zanzibar mwaka jana mzigo uliopatikana bilioni 464 ulioingia hapa, bilioni 464. Mzigo kutoka Zanzibar kwenda bara ni bilioni 90. Si maneno yangu hayo kwenye hotuba yangu. Sasa tufike pahali tuangalie hii biashara mwelekeo wake unakwendaje? Mheshimiwa Spika, nchi hii inasema mimi bila biashara huwezi kufanya kitu. Kuna kodi nyingine tufike japo tustahamili. Wafanya biashara dogo wameanza chini wakafika kwa juu. Mheshimiwa Spika, mtu hadhaliwi siku hiyo akaenda mbio, hutambaa, akakweta, akakamata kiambaza, akaanguka, lakini mwisho apata mwendo. Mheshimiwa, mezuia fungu vitatu, P01, P02 na P03. Na sikuzuia kwa nia mbaya, kuja kupata maelezo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri swala la mwani liangaliwe kwenye kodi sana.
Umebakiwa na dakika moja Mheshimiwa.
Asante. Nije kunako karafuu. Mheshimiwa Spika, tumezoea huko nyuma idadi ya mikarafuu inapopandwa tunaelezwa, mavuno tunaelezwa, lakini sikuiona jambo hilo, na alikuwa wakipua nyenzo kama karabai, lakini sasa hivi haijambo, umeme unapatikana. Si hapa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kusambaza umeme vijijini. Majamvi hatujaona miche mingapi iliyopandwa na sehemu gani inaongoza kupanda miche ya mikarafuu kwa upande wa Pemba. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Jaku. Waheshimiwa wajumbe, sasa naomba niwakaribishe mawaziri wafuatao kabla sijampa mtoa hoja. Nianze na Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf, Mheshimiwa Waziri wa Maji, ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Suleiman Masud Makame, Waziri wa Kilimo, na baadaye atamalizia Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili. Karibu Mheshimiwa Nadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Spika, Kwa ruhusa yako naomba kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Biashara na Viwanda ya fedha ya mwaka 26/27 kama ifuatavyo. Kwanza, niunge mkono 100% hotuba hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na afya kuweza kuchangia hotuba hii. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuneemesha Zanzibar kwenye masuala ya biashara na uchumi, na ndio maana leo hii wizara hii imeweza kukuza watu wengi na wenye vipato wengi na biashara zimekuwa nyingi. Lakini pia nimpongeze makamu wa pili kwa jitihada kubwa anazochukua. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri ambaye anakaimu. Naamini waziri huyu popote atapokaimu basi atafanya vizuri kwa sababu namjua na ni mweledi sana kwenye kazi zake. Nipongeze wizara nzima, katibu mkuu na watendaji wote kwa kazi wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa, baadhi ya waheshimiwa wajumbe pamoja na ripoti imegusa masuala ya umeme kwamba kuna wafanya biashara wenye viwanda na biashara nyingine kwamba umeme unakatika sana na wanapata hasara kwenye biashara, lakini pia wanavunjika moyo kwenye biashara zao kwa sababu umeme haupo sawa. Naomba niwahakikishie wafanyabiashara wote ambao wapo nje ya nchi na ndani ya nchi kwamba swala la umeme Zanzibar ndani ya muda mdogo litafutika na tutasahau kama kulikuwa kuna matatizo ya umeme. Tupo tayari kwenye investment kubwa za masuala ya umeme Zanzibar. Tupo kwenye umeme wa sola wa jua, tuko kwenye umeme wa upepo, tuko kwenye umeme wa majenereta, tuko kwenye umeme wa takataka na tuko kwenye umeme wa magnetic hizi smaku, lakini pia tuna umeme wa underground cables ambazo tunaongeza megawati 275. Mheshimiwa Spika, kabla ya mwezi wa 9 tunatarajia kuongeza megawati 20 ambayo umeme wa sola upo tayari na tutauzindua karibu mwezi wa 9, zitakuwa zimeongezeka kwenye grid yetu. Lakini pia majenereta yetu tumeyaweka kwenye mfumo wa kisasa ambayo sasa hivi majenereta yale yatakuwa yana read sehemu fulani umeme umepungua megawati 5, yatajiwasha majenereta yale kwa mujibu wa megawati 5. Hivyo nikuhakikishie hata sasa hivi watu wameshuhudia kwamba swala la kuzimika kwa umeme limepungua. Tupo kwenye kubadilisha laini zote Unguja na Pemba pamoja na visiwa vilizozunguka, tunaweka laini mpya na mitambo mapya ya kisasa. Tuhakikishie waheshimiwa wote wananchi, wafanyabiashara wa nje ya nchi na ndani ya nchi kwamba umeme Zanzibar ndani ya mwaka huu utaanza kufuta historia ya kuzimazima umeme na kupungua kwa umeme. Lakini pia kabla rais huyu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuondoka 2030, tunatarajia tutawacha zaidi ya megawati 700 ndani ya Zanzibar. Umeme huo utahudumu kwa miaka 30, miaka 20 mpaka 30 bila umeme kupungua au kuzidiwa na biashara yote. Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara ndio sisi, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Kwenye hili haliepukiki. Kilichosababisha umeme kuzidiwa sio umeme kama ni mbovu. Kilichosababisha umeme kuzidiwa ni kutokana na rais tuliokuwa tunaye, amefanya mambo mengi na vishindo vikubwa, watu wanakuja kuwekeza kwa wingi, miradi mingi, na ndio maana umeme umezidiwa ndani ya muda mdogo. Na sisi kama ZECO au Wizara ya Maji, Nishati na Madini tunafanya jitihada za kutosha. Tumeshaweka saini zaidi ya bilioni 700 kwenye mikataba tofauti ya masuala ya umeme. Hivyo Zanzibar kwenye swala la umeme, tuwatake wote wafanyabiashara waendelee na biashara zao, investment zije ziongezeke, swala la umeme watalisahau, na umeme uko bei pale pale, hatuna nia kupandisha bei ya umeme Zanzibar. Mheshimiwa Spika, nimeona baadhi ya waheshimiwa wakilishi wana complain kwamba Zanzibar imekufa kiuchumi. Mimi nasema kama mfanyabiashara sio kweli. Wafanyabiashara wa Zanzibar wanategemea wapate mambo nafuu nafuu kila siku. Mfano, Mheshimiwa Jaku katoa mfano wa viwanda hapa, kama kuna mtu huyu Satra sijui anaitwa nani, Basra, anataka kufunga kiwanda cha maji kinauzwa. Tunaye Drop of Zanzibar zaidi ya miaka 20 Zanzibar hajafunga kiwanda cha maji na ni mgeni. Lakini nilitegemea Mheshimiwa Jaku atadeclare interest kwa sababu yeye mwenyewe ni shareholder kwenye kiwanda cha maji, lakini pia ni shareholder kwenye kiwanda cha soda ambacho mimi nimeenda kukizindua hivi karibuni. Nilitegemea yeye kama biashara Zanzibar haifanyi kazi na haiendi, kwa nini ana invest? Nilitegemea atakuwa anazifunga, lakini kila siku anaendeleza kuinvest. Mheshimiwa Spika, ukiona biashara Zanzibar imezidiwa, ujue biashara ipo. Haiwezekani leo mimi nimefanya kazi Wizara ya Ujenzi na Mheshimiwa Dr. Ali alikuwa bosi wangu.
Tulipoingia mimi na yeye kulikuwa kunakuja meli 4, meli 6 kwa mwezi. Leo meli zimeongezeka mara 4, kutoka meli 6 mpaka meli 24. Maana yake kwamba biashara ipo, uchumi umekuwa. Sasa asitokezee mtu kupotosha ili baraza. Kama kuna mtu ana interest zake aje pembeni akaombe. Lakini mimi niseme kama mfanyabiashara, Zanzibar biashara imekuwa, biashara ipo, isipokuwa wafanyabiashara sisi hatuchoki kulalamika kutaka kupewa nafuu. Na nikwambie Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye ZIPA, ukienda kwenye masuala ya Zanzibar Investment Promotion Authority, katika incentives wanazozitoa za misamaha na mambo ya kuvutia vivutio vya wafanyabiashara katika dunia, kama kuna top 10 basi Zanzibar top 7 kwenye vivutio vinavyovutia kwenye biashara. Leo vivutio vya biashara hapa Zanzibar vinafanana na Dubai. Kama hatuko asilimia 90 basi tuko asilimia 105 kuliko Dubai. Tunafanya vivutio vikubwa. Leo mtu akienda kuwekeza Pemba asilimia 100 no show. Akiinvest Zanzibar asilimia 75 no show. Lakini kuna incentives nyingi anapata.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Sasa Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Jaku naomba ukae. Mheshimiwa Waziri endelea.
Hakusikia huyu. Basi kiwanda cha maji tofauti na cha maji.
Mheshimiwa naomba ukae. Mheshimiwa Jaku naomba uendelee.
Mheshimiwa Spika, mimi nilitegemea kama kuna wafanyabiashara ambao hawasema biashara haipo wasingekuja kuinvest. Leo tuna wawekezaji viwanda vingi sana wanatafuta. Leo kuna miradi zaidi ya 600 kupitia ZIPA. Maana yake kwamba nchi kiuchumi na biashara imekuja juu sana. Na kinachofanya ni nini? Ni mambo muhimu sana. Kwanza ni usalama wa nchi ambao upo, lakini pia kiongozi anaongoza nchi ambayo anaaminika kuongoza biashara na nchi yenyewe, na ndio maana investors wanakuja. Investors yoyote, mfanyabiashara yoyote hawezi kwenda sehemu kuinvest kama nchi haina usalama, haina vituo vizuri vya uwekezaji, lakini pia infrastructure mbovu. Hivyo vitu vyote Zanzibar vipo na vinafanyika kwa vishindo. Sasa nimwombe Mheshimiwa Jaku, yeye anaendelea kuinvest kwenye masuala ya ndege, anaendelea kuinvest kwenye kiwanda cha soda, ameendelea kuinvest kwenye biashara mbalimbali. Nimwombe aendelee kuhamasisha na wengine wafungue biashara na asiseme kama watu wameshindwa kwenye biashara. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, kanuni yake amana nteki
mimi mwenyewe mfanya biashara, nina biashara ambazo toka nimezifungua hazijanishinda.
na nteki unamwachia Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jaku, subiri amalize. Acha hilo joto.
Mheshimiwa Spika, acha tumjibu tu kwa sababu amezoea kupotosha baraza, na kama ana kanuni mekanuni nazijua hivyo hivyo. Tunaendelea kusema kwamba ndani ya rais wetu tuliokuwa tunaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Zanzibar biashara ipo, imekuwa na itaendelea kuwa, na yule yote ambaye anahisi kama Zanzibar biashara haiwi, basi taratibu zipo, aende akalalamike Wizara ya Fedha, akalalamike Wizara ya Uwekezaji. Kama hapati maji na umeme anifuate mimi, nitampelekea maji na umeme. Haiwezekani useme nchi, Mheshimiwa Spika, haina kitu, haina biashara imekufa, halafu tuna registered investment ya $5.6 billion, karibu trilioni 13. Hawa wawekezaji wanaotoka nje wana akili sana, wanashafanya feasibility study kabla ya kuja hapa nchini. Hawezi mtu tu kuinvest, Mheshimiwa Spika, kama hajafanya study, huyo atakuwa mwendawazimu.
Una dakika 2 Mheshimiwa zimebaki.
Sasa kama kuna mfanyabiashara anakurupuka kwenye kuinvest na anafeli, basi nitamwomba Mheshimiwa Jaku akaongee nao ili waelewane. Lakini mfanyabiashara yote mwenye akili timamu, Mheshimiwa Spika, atafanya study kabla ya kuingiza fedha yake, atahakikisha yuko kwenye mikono salama. Na sisi tumhakikishie kwamba mfanyabiashara yote tuko tayari kumpa ushirikiano kwenye namna yote ile ili aweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.